Mimi napenda nichukue fursa hii kuwakumbusha watumishi wote wa Shirika la Nyumba la Taifa tutekeleze majukumu yetu ya kazi kwa kuzingatia kanuni, taratibu na kwa uadilifu mkubwa, ili tusije tukafikia mahali pa kulalamikiwa na kiongozi wa nchi. Tupambane tutajwe kwa mazuri, haya mabaya kwa kweli. Mwenyekiti wa baraza, sitarajii shirika kama tutafikia huko. Lakini kwa ujumla mzima nitoe rai kwenu kuzingatia uadilifu. Hii ni kitu ambacho tunasema ni key kwenye utendaji wa mtumishi, ni kitu key kuwa mwadilifu. Tuwe waadilifu katika utendaji wa kazi na tujitahidi kupunguza urasimu. Unajua wakati mwingine inawezekana huna nia mbaya, lakini urasimu wako watu wana interpret kwamba haya mazingira haya yanayojengwa haya yanataka nifanye hiki. Inawezekana hauko unakoelekea sio huko, lakini kwa nini uwe na urasimu sehemu ambayo sio lazima? Unatakiwa uhendo labda hata labda kulipa watu tunaofanya nao kazi. Sisi tunafanya procurement na vitu kama hivyo. Tuna kandarasi, kuna kulipa watu. Pesa ya mtu unaifanyia urasimu kwa sababu gani? Yule mtu ana interpret tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho tunapaswa kufanya tufanye, tusianze kuzungusha tena mtu. Sasa tumepewa dhamana ya kulisimamia hili shirika. Tufanye kazi, tufanye kazi, tuache hizi vitu vingine hizi. Na mwenyekiti wa baraza, haya maagizo aliyoyatoa Mheshimiwa Rais si kwamba kwa sababu National Housing haijawa mentioned kwamba haituhusu. No, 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 no. Make sure mnayapitia yale maagizo na kuona ni nini shirika tunatakiwa kufanya, kwa sababu ni taasisi zote za umma. Yapo mengine tukijigeji pale, tukijimira tunaona hapa hatuko vizuri, basi hapo paanze kufanyiwa kazi. Na mimi na bodi yangu tungependa kuona kuwa kila mfanyakazi anayefanya kazi vizuri katika utekelezaji wa maadili ya msingi ya shirika apatiwe pongezi zake na stahiki zake. Lakini pia kwa mfanyakazi ambaye hatekelezi majukumu yake kwa uadilifu, hatua za kinidhamu zichukuliwe vile vile dhidi yake. Huwezi ukawa unapongeza na kuna mwingine hafanyi vizuri ukawa unamuona kwamba yuko sahihi. Hapana. Kwa hiyo wakupongezwa wapongezwe, ambao wanahitaji kuchukuliwa hatua za nidhamu wachukuliwe kwa taratibu zilizopo ili kuhakikisha watumishi wote wanafanya kazi kama timu na kwa kuzingatia maadili ya shirika yanayotuongoza.
Hii ndio cha Pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.